Sana kaka yangu Salum Bausi wakati anatoa salamu zake hapa alisema jambo la msingi sana, na mimi nataka nimhakikishie taarifa ile tumeanza kuifuatilia, na bahati nzuri TFF mko hapa, ZFF mko hapa, rais wa ZFF mko hapa. Kaeni na rais wa TFF mzungumze masuala ya mpira Tanzania. Unapoitaja TFF sio Tanzania bara. TFF maana yake Tanzania Football Federation. Ukitaja Tanzania huna namna ya kuitoa Zanzibar. Viongozi mko hapa, nendeni mkakae katika ngazi yenu mzungumze masuala ya mpira wa Tanzania. Lakini pia nilishamwagiza waziri wa habari wa hapa na waziri wa michezo wa kule Mchengerwa wakutane na waziri wazungumze swala hili. Naomba mshughulikie katika ngazi yenu, likiwashinda naomba mlilete na mimi nitakaa na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhakikishe yale yanayostahili kupatikana Zanzibar yanakuja Zanzibar kwa maslahi ya Wazanzibari. Hili nadhani halina shida. Wataalamu wetu wapo, ZFF wapo, nendeni mkakae, mtakapoona mmekwama tafadhali leteni serikalini kupitia wizara na sisi tutazungumza katika ngazi. Hii sio kero. Hii sitaki ipelekwe kwenye kero. Maana mwingine anasema ni kero ya muungano. Hii sio kero ya muungano. Hili ni jambo la kuzungumza likamaliza kila mmoja. Bahati nzuri kwenye kero za muungano kwa Zanzibar mimi ndo nasimamia. Kwa hiyo hii sitaki iwe kero. Hii sio kero. Wala haimo kwenye kero. Hili ni jambo linazungumzika. Tukae tuzungumze, tumalizane, tuone tunakwenda vipi. Pande zote lazima zifaidike kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria. Zanzibar kwanza, mwingine atafuata baadaye. Hili tunaliweza. Na mimi niseme wenzetu wa TFF mko hapa. Hata ule uchaguzi wa timu ya taifa ya Tanzania basi uangalie vizuri. Maana haiwezekani kama wanachama mchezaji lazima awe anacheza Yanga ama Simba. Lakini hapa wako wachezaji wana vipaji vizuri sana. Kwa hiyo tuangalie. Tukisema ile timu ya taifa ya Tanzania, maana yake Tanzania ni Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lazima hili mlifanye. Na msitoe sababu kwamba hamkuja kuangalia. Mnapaswa kuangalia hii Tanzania. Lazima mje muangalie, kama mfuatilie kwenye ligi ya Zanzibar, kama mnapotoka Dar es Salaam mkenda Kigoma, mnapotoka Dar es Salaam mkenda Arusha, mtoke Dar es Salaam muje Zanzibar, mtoke Dar es Salaam mwende Pemba, mkaangalie vipaji na mhakikishe taifa ya Zanzibar inajumuisha Watanzania. Haileti picha nzuri Feitoto anakuwa mzuri akiwa kule Dar es Salaam, akiwa hapa anakuwaje? Yule katoka hapa na wengine wengi. Na wengine wengi. Sasa mimi nadhani hili tuliangalia vizuri kwa nia njema kabisa. Na mimi nimesema hili kwa nia njema kwamba tuna nafasi ya kuangalia hii Premier League, lakini hata ligi madaraja mengine nakuta vipaji vinavikuza. Wako wachezaji walikuwa wanakuzwa. Wako wachezaji, mimi nakumbuka kuna wachezaji walikuwa wanachukuliwa kwenye timu ya taifa hawapati namba, lakini kwa sababu ya vipaji vyao, akina Mrisho Ngassa. Nakumbuka wako makocha wanawachukua, wanasafiri nao, wanakaa kwenye kambi vizuri, wanajua hawa sasa hivi hawawezi kucheza leo, lakini kesho watakuwa mastaa. Na imetokea hivi. Na Wazanzibari wako waliona sifa hizo. Naomba tushirikiane katika hilo, tusaidiane katika hilo, sisi sote ni wamoja. Na mimi naamini tutaweza kufanikiwa katika haya.